Ifahamike vizuri, wakati wa hija ndiyo sehemu iliyoekelea zaidi kutoa ujumbe kwa Waislamu wote. Jamanini, hivi sasa huu ujumbe tunaotoa msikiti gani hapa? Takwa. Lakini tunaamini kuna watu wanafuatilia vyombo ni wengi kuliko walioko msikitini. Wakati wa Mtume asokuweko kwenye lile tukio ndio imekula, si kwangu, kwako wewe. Umefahamu? Ikiwa kulikuwa kuna ujumbe, mbona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusema alyawma akmaltu lakum dinakum katika Ghadir Khum? Kwa sababu ni ule ni ujumbe unataka kufika kwa nani? Kwa Waislamu wote. Ni tukio linawahusu Waislamu wote. Wameshatoka Maka, wanarudi Madina, mashtaka ndio yanafikia wale Waislamu wengine waliokuwa hawako pale kwenye Ghadir Khum. Watajuaje man kuntu maulahu fa aliyu maulahu? Na we Mtume ulikuwa na watu, Mungu amekukusanyia watu wote, kwa sababu Mtume wakati wa kwenda Hajjatul Wadai alitangaza, nataka jamanini, mara hii kila mmoja aje kufanya nini? Kuhiji na mimi, kwa sababu ndio ujumbe piga ua mara hii nataka niutoe. Hakuutoa ila wakati wa Ghadir Khum. Na kama tulivyojua kila kitu kina sababu. Kwa nini ayaseme haya? Huyu kagombana na huyu, anamwambia mi nampenda. Kwa hiyo ikiwa wewe wampenda, ikiwa unipenda mimi na huyu mpende, usimchukie. Lakini angekuwa anataka kuambia huyu ni kiongozi, angetangaza Maka, angetangaza. Au huyu Sayyidina Ali aloambiwa haya, wakati wa Sayyidina Abubakar kimya, wakati wa Sayyidina Omar kimya, wakati wa Sayyidina Uthmani kimya. Ushujaa wewe wa kupambana na kina Amr bin Abdi Wud uko wapi? Yaani Amr bin Abdi Wud, Sayyidina Abubakar aliogopa kupambana naye. Amuogopa Sayyidina Abubakar, amuogopa Amr bin Abdi Wud. Sayyidina Omar amuogopa, hakusimama wakati wa Ghazwatul Ahzab. Sayyidina Uthmani kinya. Sayyidina Ali ana laha, ana ya Rasulullah, ambaye Ali we mdogo, amwambia ya Ali innahu Amru, amesema wa in kana Amru. Wewe Sayyidina Ali ushujaa kupambana na Amru, si shujaa kupambana na Abubakar, na Mtume kakwambia uwe wewe. Hewe wali huyu basi hafai huyu Ali huyu, si Ali wetu huyo. Jamanini, kuna mambo mengine yataka wachembecho wazungu, use your mind, tumia akili tu. Huna haja hata kuuliza Nahjul Balagha imesema nini wala nini, akili tu ikutosha. Basi ni time zimeisha, Mwenyezi Mungu atubarikie, lakini siku nyingine inshallah, inshallah siku nyingine. Na mimi nashukuru Ustadh Jafar kupewa mada hii, kwa sababu huyu ikiwa kuna mtu adai ameasoma hao Ahlul Baiti hamshindi yeye, na ingekuwa kuna mtu astahiki kufuata ingekuwa ni yeye, na ikiwa hawaamini ajitolee mtu kupambana na yeye. Ikiwa kuna mtu ajiamini aalike. Ustadhi, uko tayari?
Waje tu leo hapa. Itakuwa vizuri.
Haya, uko hapa Dar es Salaam, kama kuna mtu yoyote ajua masala ya kustahiki khilafa au masala yoyote, huyo amesomeshwa na wao na akawaona hawafai. Wassalamu alaikum.
Asante, asante, asante sana, asante sana Said Jaafar Alwi As-Saqaf. Kila tunapofika mwisho wa kongamano ndio linanoga zaidi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hivi sasa tumefika mwisho wa kongamano letu, wa hadhiri sita wote wameshazungumza. Sheikh Sharali anapewa dakika 2 kwa ajili ya mudakhala. Azungumze dakika 2, bimaana alkalima 2. Baada ya hapo Sheikh Abdallah Ndauga atatufungia kwa dakika 3.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nilikuwa nisiseme kitu chochote baada ya ndoo kuwa imejaa. Sikupaswa kusema isipokuwa Sheikh Mziwanda aliulizwa swali, ndio hapa tu nimepata fursa ya kuingia.
Nisingelizungumza mbele ya mabwana wakubwa, elimu imetosha. Wakati anazungumza kwenye maulidi pale Temeke, akaulizwa, uliulizwaje? Na hata Abubakari na Umar
Hivi Kariakoo,
Kariakoo uliulizwa?
hata Abubakar na Umar nao ndio maswahaba.
Aliulizwa hata Abubakari na Umari ndio maswahaba? Sina uwezo wa kulijibu swali hili, lakini mimi naomba niwaulize swali waliemuuliza swali. Kwa muda wa miaka 24 na miezi 9, waulizwe kwa muda wa miaka 24 na miezi 9, Amirul Mu'minin Sayyidina Ali alikuwa akiswali nyuma ya nani? Muda wa miaka 24 na miezi 9 toka kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anashika ukhalifa Sayyidina Ali, miaka 24 na miezi 9, Sayyidina Ali aliswali wapi swala tano? Aliswali wapi swalatul Jumaa? Na nani alikuwa imamu wake? Ikiwa Abubakari na Umari hawafai na bali ni watu wa motoni, wanafiki, je, Sayyidina Ali aweza kuswali nyuma ya watu wa motoni? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dakika moja Sheikh Ponda. Sheikh Ponda tumekuwa naye toka asubuhi. Sheikh Ponda ni mwanaharakati na ametenga muda wake kwa muda mrefu. Uongozi umesema tumpe walau dakika moja Sheikh Ponda aweze kuzungumza kidogo sana kabla ya sala ya magharibi, kabla Sheikh Abdullah Ndauga hajafunga. Sheikh Ponda, dakika moja na nusu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi sina mengi isipokuwa nipenda kukumbusha jambo moja tu kwamba yani karibuni mada zote ambazo zimezungumzwa hapa, ili tarehe ya Mtume wetu Muhammad sallam na wake wa Mtume, haya mambo yameandikwa kwenye vitabu. Hii mada ya wake za Mtume, kuna kitabu kinaitwa wanawake walikuwa pembezoni mwa Mtume Muhammad sallam. Kwa hivyo msisitizo wangu mimi ni kwamba pia tusome. Tunaelewana eh? Na sasa hivi kuna juhudi kubwa sana inafanywa hapa nchini kwetu na shirika moja kubwa la Kiislamu la Ibn Hazm. Wanatafsiri vitabu muhimu sana ambavyo vimekuwa kwenye lugha za kigeni za Kiingereza na Kiarabu. Kwa hivyo ni fursa nzuri zaidi tukapata elimu kubwa sana kupitia vitabu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasisitiza kwamba hii mihadhara itusaidie kutusukuma kwenye hatua muhimu zaidi ya kusoma. Na kwa bahati mbaya zaidi inaonekana kwamba tumekuwa na tabia ya kutokusoma. Kwa hivyo jitihada zangu na usia wangu ni kwamba haya yaliyozungumzwa hapa yote tunaweza tukayapata vizuri katika vitabu. Kuna kitabu cha tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinaitwa Rahiq Maktum. Ni kitabu kikubwa sana. Kimeeleza toka Mtume alivyozaliwa mpaka mwisho wa uhai wake. Na kuna kitabu kinachoeleza wanawake walikuwa bora au walikuwa karibu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilipenda kutumia nafasi ya dakika moja niliyopewa kusisitiza hilo kama usia wangu. Nawashukuru sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana, asante sana Sheikh Ponda Isa Ponda. Hivi sasa anatufungia kongamano letu Rais wa Hayatul Ulama Sheikh Abdullah Ndauga, falyatafaddal mashkuran. Sikupangii isipokuwa dakika mbili tu.
Dakika mbili tu. Dakika mbili ziangalie.